Hii ni Habari Kwanza.
Mtazamaji wa Habari Kwanza, tuna taarifa fupi ambayo imetufikia kutoka huko mkoani Shinyanga ambayo inasema kwamba mwanamke amuua mwanae na kisha kumzika baada ya kutelekezwa na mwanaume aliyempa mimba. Mkazi wa kijiji cha Seke Ididi wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, Lucia Lukenya mwenye umri wa miaka 42 kwa tuhuma ya kumuua na kisha kumzika mwanae mwenye jinsia ya kiume mwenye umri wa siku 2 tu. Akizungumza na waandishi wa habari leo Mei 28 mwaka huu, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Debora Magiligimba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa mtuhumiwa alitenda kosa hilo Aprili 19 mwaka huu katika kitongoji cha Wizunza wilayani humo baada ya kujifungua. Kamanda Debora alisema kuwa Lucia alikamatwa na jeshi la polisi Mei 26 mwaka huu majira ya saa 12 baada ya wananchi wa kitongoji hiko kubaini hana mtoto aliyejifungua salama, ndipo walipoamua kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Kamanda Debora aliongeza kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa mtuhumiwa alijifungua mtoto huyo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu na kisha kumuua tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka huu na kuamua kumzika peke yake katika eneo la shule ya msingi Ididi majira ya saa 12 jioni wakati mvua ikiendelea kunyesha ili watu wasimuone. Kamanda Magiligimba alifafanua kuwa mabaki ya mwili wa marehemu yalipatikana tarehe 26 mwaka huu katika kaburi alilozikwa na mtuhumiwa huyo na kukabidhiwa kwa ndugu zake kwa ajili ya taratibu za mazishi. Kamanda Debora ameongeza kuwa chanzo cha mauaji hayo ni ugumu wa maisha aliyokuwa nayo mama huyo baada ya kutelekezwa na mwanaume aliyempa mimba, na pia ametoa wito kwa wananchi mkoani humo hususan wanawake kuacha kukatisha uhai wa watoto kwa visingizio vya kutelekezwa na wanaume na badala yake wafike katika madawati ya jinsia yanayopatikana katika vituo vya polisi ili kupata ufumbuzi. Kamanda amesema pia baada ya kukamilika kwa upelelezi huo, mshitakiwa atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili. Mtazamaji wa Habari Kwanza, hii ni taarifa ambayo inatoka huko mkoani Shinyanga ambayo inamuelezea mwanamke huyu ambaye amemzika mwanae mwenyewe wa kumzaa. Sasa unaweza ukatoa komenti yako, tatizo liko wapi hasa kwa dada zetu na mama zetu ambao wanajifungua watoto? Ama ni kweli kama ilivyoelezewa kwa sababu ya ugumu wa maisha na pia kutelekezwa? Na je, na kipi kifanyike haswa ili kuweza kuepusha matukio kama haya? Hii ni Habari Kwanza, usiache kulike, kucomment na kuendelea kusubscribe kufuatilia Habari Kwanza kupata taarifa pale zinapotufikia.